Hakuna vile masomo inaweza kuendelea shuleni kama hakuna mwalimu wa kumfundisha watoto wetu. And that is why I took the step to hire additional teachers. And I must thank the teaching fraternity, both KNUT and KUPPET and all the other stakeholders, for understanding. We even hired some teachers on internship because we wanted to bridge the gap. I want to say to the teaching fraternity, when we worked with you and we told you that even these ones who we are hiring as interns, they will be confirmed. You believed us and we have confirmed almost all of them. And we are going to do that. Sasa tumewaajiri an unprecedented 76,000 teachers. As I committed, we are hiring another 24 teachers by December, January next year. We will have hired 100,000 teachers in 3 years, the highest ever in the history of the Republic of Kenya by any administration. And it is because we believe in our future, and we believe our future is secure when we have a population, when we have a citizenry that is educated, that has knowledge, that is trained, that has expertise, and can contribute meaningfully to the growth of our nation. Tumeelewana jameni? Hawa walimu wa KNUT, they will confirm that we have hired 76,000 teachers. Ni kweli ama si kweli walimu? Si ni kweli? And we are on the way hiring another 24,000. And we will continue to fill in the gaps for those who exit the service, either through natural attrition or through other means. Number two, number three rather, tumerekebisha ile masomo katika university, funding ya university na TVETs. Ile funding ya zamani ilikuwa haina mpango ya sawasawa. We now have a student-centered funding model that makes sure that every student is attended to on the basis of their ability so that no child is left behind. Tumesema watoto kutoka jamii maskini walipiwe na serikali ya Kenya 90% scholarship kwa university ama kwa TVET, so that kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma na mtoto wa Kenya asikose masomo kwa sababu mzazi wake hana uwezo. That is the funding model we have put. We have added resources, almost 130 billion shillings to the education sector. Muliona juzi tuliongeza hata pesa ile ambayo inaenda katika Higher Education Loans Board by another 5 billion shillings so that we can cater for all our students. Tumejenga madarasa tukiungana na hao wabunge, madarasa ingine 23,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mahali ya kusoma, kuna walimu wa kuwasomesha, na tumeweka pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu wa Kenya iko sawa sawa. That is the commitment I made in 2022, and that is where we are in making sure that our education remains accessible, of high quality and relevant, ili tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Jambo la tano tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu mimi lazima niwapatie report card, si ndio? Jambo la tano ambalo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya afya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa mambo ya matibabu. Watu wengi wanakuwa wagonjwa, wengine wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana pesa, wengine wanaenda hospitali, gharama ya hospitali inapanda, unalipishwa ukienda health center, unalipishwa ukienda dispensary, unalipishwa ukienda level 4, ukienda huko bili ya hospitali inafika 100,000, 200, 500, milioni 1. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unafanya harambee, unahangaika, umaskini inakuja nyumbani. Na niliwaeleza, we are going to implement a program that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya has access to health, so that health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen because it is a constitutional imperative for any government. Tumekubaliana jameni? So, na unajua shida ya hii afya, universal health coverage, Ni jambo ambalo tumekuwa tukijaribu kufanya kwa muda mrefu, lakini tulishindwa.